Tunasikia jambo ambalo linazungumzwa kuhusu players wa Azam likihusianisha pia na vyumba vya kubadilishia nguo.
Eh.
Kwa hiyo kuna haja mamlaka ije na solution, either kuwepo na daktari maalum ambaye yuko neutral, si ndio?
Yeah. Ambaye anapima vyumba kabla wachezaji hawajaingia.
Eh.
Yaani sio wa timu hii, sio wa timu hii, daktari ambaye ameletwa na bodi ya ligi yenyewe awe na mamlaka ya kuweza kukagua vyumba
Eh.
Yeah.
kabla hizi timu kuvitumia, au kuwe na solution nyingine, si ndio?
Sasa Maira, hiyo issue ya dokta unayosema isiyo tu kwa game za Simba na Yanga, manake hapo
Lakini solution ya haraka haraka, yes,
Kila game
unazungumzia michezo yote kwenye ligi, manake kila mchezo kuwe na daktari ambaye anaenda kupima chumba cha
kwenye kila mechi, yeah, anakagua vyumba,
hivi
kubadilishia nguo kabla timu
yes, kabla ya kutumika.
kwa mfano issue ya Pogba, walijuaje kama anatumia dawa za kuongeza nguvu?
hazijaingia.
Ni kwa sababu wenzetu wamekuwa nayo tendency ya kufanya vipimo mara kwa mara,
Unaona? Kwa maana hiyo na sisi ili mradi soka letu lizidi kukua na tuzidi kujitofautisha na watu wengine, manake hii issue kwa sababu tunaona kama timu tatu nne zinalalamika.
Yeah. Inabidi tuwe na wataalamu sasa.
Unaona? Wengine bwana, kwa mfano issue ya juzi ya TRA na Azam, tunaona wachezaji wa Azam wanalalamika. Hii issue kwamba wachezaji wanapoingia kwenye vyumba wanakutana na hewa nzito, unaona, wanakutana kwamba kuna vitu vinapuliziwa mle ndani. Maana yake kuna namna mamlaka inatakiwa ianze sasa kuitazama. Kama alivyosema Maira, namna ya kutumia madaktari, daktari ambaye anatoka kwenye TPBL, hiyo bodi ya ligi, TPLB, atoke kule au yani manake pesa tunayo sasa hizi tumeweza kuwekeza kwenye mpira.
TPLB.
Manake kama tumewekeza kwenye mpira, manake tuna uwezo. Kwa mfano timu ziko 16, manake tuna uwezekano wa kuwa na madaktari 16. Wale madaktari 16 manake watakuwa wakifanya kazi kwa shift na wao. Manake leo kuna mchezo sehemu fulani, daktari anaenda kama timu ya TFF ambavyo inaenda
yani jinsi ambavyo hawa waamuzi huwa wanasafiri kwenda kwenye vituo vya
wana
Ndo madaktari waongeze.
mchezo,
Hiyo ni budget.
na hata kuna watu wa TFF wanasafiri, si wanaenda, maana yake na daktari wao kwenye hiyo hiyo part twende
basi na yes, yeah, I, kwenye part of, yes, part of maofisa wa mchezo tunasema.
Kwa mnadhani Maira, hicho ambacho tunakizungumza sasa hivi, kama watatafuta wataalamu ambao watakuwa wanaingia kwenye vyumba before wachezaji hawajaenda kuingia labda kubadilisha nguo na kujiandaa kuingia kwenye mchezo, mnadhani inaweza kuwa solution na hii tatizo litakuwepo
ni
Yes, kwa
tena?
tiba kubwa sana.
sababu kama ni daktari ambaye yupo pale amewekwa na bodi ya ligi kwa ajili ya kukagua vyumba, si ndio? Amekagua vyumba, amesema viko salama. Kwa hiyo nyie team mkija kukataa kuvitumia, that means mamlaka inakuwa haina kosa lolote.